Karibu mwana michezo, ni kupitishe katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu. Hii ni Choice Sport TV, usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kabumbu. Kama ambavyo tunafahamu, mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa duru ya kwanza wa hatua ya robo fainali ya CAF Champions League uliofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, wa kiingilio cha mzunguko kilikuwa bure. Kufuatia tukio hilo, JEMEDARI Saidi ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa Young Africans walipaswa kuomba radhi, walipaswa kuomba radhi Tanzania, lakini pia walipaswa kuliomba radhi shirikisho la soka la Tanzania kwa maana ya TFF. Anasema JEMEDARI Saidi, siku ile ni siku miongoni mwa siku ambayo TFF na nchi kwa ujumla ilipata hasara. Watu waliharibu miundombinu, lakini pia watu walipoteza uhai wao baada ya kutaka kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa mageti yakiwa yamefungwa. Lakini pia JEMEDARI Saidi anaendelea kusema Young Africans waache kufanya utoto ambao unakuja kutoa madhara makubwa katika jamii, utoto ambao wa kufanya mechi kubwa kama zile kuwa na kiingilio cha hali ya chini ama kiingilio hakuna kabisa, kwani mechi kama zile ni mechi ambazo zinaipa thamani ligi yetu, zinaipa thamani mpira wa Afrika na unaupa thamani klabu kwa ujumla. JEMEDARI Saidi amelaani vikali kitendo hichi, huku akisema viongozi, rais wa Young Africans iwe mwisho kufanya hichi ambacho anakifanya, kitu ambacho kinasababisha uharibifu kwa umma, uharibifu kwa miundombinu na ambacho anakifanya. Aidha, TFF wanatakiwa waipige faini Young Africans baada ya kutumia uwanja ule na kuufanya uharibike, lakini pia Young Africans wanatakiwa kuomba radhi kwa nini kile ambacho anakifanya kinazidi kuleta maafa katika jamii. Tunakumbuka tu siku ya Mwananchi, uwanja ulikuwa kiingilio ni bure kwenye mzunguko, lakini pia ilitokea maafa kama ambayo yametokea kipindi hichi. Mimi naitwa Ismail Mshana, NHS Sport TV. Usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kabumbu.